Ni dira ambayo ukiangalia kwa kina itakwenda kutatua mwarobaini kwa Watanzania, itakwenda kutupeleka kwenye uchumi ambao tunautarajia kwa Mtanzania mmoja mmoja kufikia mwaka 2050. Na niseme tu kwamba wale walioleta uanzishwaji wa dira hii, hasa tuipongeze serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ametuletea jambo kubwa sana ambalo halikupata kutokea, na ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea katika muda wote, na kwa kuwa sasa kimetufikia, na sisi upande wa vyama vya siasa, bila kujali itikadi zetu, tunasema jambo hili tumelipokea na tutakwenda kulitangaza na kutoa elimu kwenye ngazi za wilaya, kulifikisha kwenye ngazi za kata, hata vijiji, kwa sababu ni jambo muhimu. Sisi hapa tupo tumelielewa kwenye ngazi ya kimkoa, lakini kule chini kuna vijiji, kuna wanavijiji, kuna wakulima ambao ukimwambia mambo ya dira hapa hawezi akaelewa. Lakini tutakapofika kule na kueleza, kuichanganyua hii dira kwa wakulima, watatuelewa vizuri, wataelewa maana ya dira na tunapoelekea ni wapi na tunapotoka ni wapi.
Sisi hapa tuwepo ni kama wawakilishi wa jamii kwa ujumla, lakini jamii kama jamii ipo huko na walio wengi hawajaita hii swala la elimu kuhusu swala la population growth haijawafikia kikamilifu. Mimi ninavyotoa wazo kwamba taifa lijaribu kupeleka elimu kuanzia ngazi ya vijiji, kama ilivyo serikali ya mitaa ina sekta ambayo inahusisha kutoa afya katika vijiji, vivyo hivyo iwe kuna sekta ambayo inatoa elimu kuhusiana na ongezeko la watu kuanzia katika vijiji mpaka ngazi ya taifa. Hivyo itasaidia kupata population ambayo itakuwa ni easy to handle na itakuwa ni yenye matumizi sahihi.
Tarehe 17 Julai 2025 tunatambua kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alizindua Dira ya 2050. Katika uzinduzi ule, kwa sisi ambao tulifanikiwa kufuatilia, wengi tulifuatilia na wengine walikuwepo pale, tuliweza kuoneshwa matamanio ya Watanzania, ambapo baadhi ya vitu ambavyo Watanzania waliohojiwa walivigusia, tunataka tuwe na Tanzania aina gani mwaka 2050. Walizungumzia kimojawapo ni uwepo wa viwanda vinavyotoa ajira kwa wananchi waweze kupata kipato, usafi wa mazingira, vijana wafanye kazi. Kama mnakumbuka, baba yule alisisitiza sana akasema vijana wafanye kazi, lakini bado tunazungumzia swala nini? Ajira. Lakini jambo lingine lilikuwa ni ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja. Yalikuwa ni maoni ya Watanzania. Katika uzinduzi wa dira pia tunakumbuka Rais Samia Suluhu Hassan alisisitiza mambo mengi. Mojawapo alisema tusiwe watu wa kusema tu, tuwe watu wa kutenda. Ni kweli tunaweza tukasema tuna mipango, tunataka kwenda huko, tunapatamani dola 7,000 kwa kila mmoja kwa mwaka, lakini haviwezi kuja bila kila mmoja wetu kufanya nafasi yake. Lakini pia alisisitiza ushiriki wa sekta binafsi katika utekelezaji wa dira. Pamoja na hayo, alisisitiza pia kuhusu ushiriki wa serikali za mitaa. Na niko hapa kwa ajili ya kujadili jinsi ambavyo ubia unaweza ukatumika katika kutekeleza dira kwenye serikali za mitaa.
Kwa kwenda huko ni kwa ajili ya kujenga imani ya wawekezaji, sio tu wa nje kama ambavyo inaweza kufikiriwa na wengine, hata wa ndani. Wewe hapa ukiwekeza daraja la Busisi pale kwamba tumekupa wewe ulioperate, itakuwa la kulipia. Tunasema kwamba ukitokea mgogoro kati ya sisi na wewe tutamalizana hapa hapa ndani, na hapa ndipo patakuwa mwisho. Au tukubali kwamba ikitokea mgogoro tukishindwana ndani tutakwenda huko duniani. Utaopti option ipi?
Kama wewe ni mwekezaji umeweka fedha ya familia yako, utatamani kwenda beyond, kwenda zaidi ya jurisdiction ya ndani. So hiyo, kwa hivyo ndivyo, huo ndio uhalisia wenyewe. Lakini pia ni kweli kwamba tumekuwa tukipoteza baadhi ya kesi, lakini kuna kesi tupata kushinda. Mfano mwepesi ni kesi ya City Water. Tulivunja mkataba wakati Edward Lowassa akiwa waziri wa maji. Tukaenda kwenye arbitration tukashinda. Kimsingi hata IPTL kwenye arbitration tulishinda. Habari zingine nafikiri mambo mengine, lakini kwa maana ya arbitration tulishinda. Sasa haya mabadiliko ya sheria yameruhusu direct negotiation, kwamba in case serikali ikitaka kuingia ubia kwa haraka, serikali imeruhusiwa kufanya direct negotiation na mwekezaji, lakini kwa mazingira maalum. Lakini pia serikali, sheria imeruhusu kitu kinaitwa special arrangement, kwamba in case tunataka kufanya uwekezaji na mwekezaji fulani, uwekezaji wa aina fulani, lakini pengine kuna complication kwa aina ya uwekezaji, tumeruhusiwa kufanya kitu kinaitwa special arrangement. Kwa mfano, tunataka kuwekeza kwenye nuclear, tunataka kuingia mkataba na Russia kuzalisha nuclear, kuzalisha umeme kwa nuclear. Inawezekana sheria yetu ya ubia ikawa haikutazama complications za nuclear. Kwa hiyo special arrangement ni njia ya kuifanya serikali inegotiate na kustructure mradi na mwekezaji bila ulazima wa kuipeleka sheria bungeni kuirekebisha iweze kuaccommodate huyo investor. Imeruhusiwa kustructure hata katika mazingira hayo, lakini tofauti yake tu ni kwamba approval ya mradi ambao ni special arrangement katika muktadha huo inafanywa na baraza la mawaziri, tofauti na arrangement zingine ambazo approval zake zinafanywa na bodi ya PPP. Kwa kumalizia, wanazuoni, ni kwamba tunazungumza na ninyi kuhusiana na masuala haya ya ubia kwa sababu mnao wajibu wa kujua, kuelewa na zaidi kwa nafasi yenu kufanya tafiti. Leo hatuna chuo ambacho kinatoa degree ya masuala ya ubia, lakini mwendo wa dunia, ubia liko kwenye top agenda, sio tu Tanzania, dunia. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wa serikali nyingi kumudu gharama za kuendesha mataifa yao na kukidhi matarajio ya watu wao ni mdogo ukilinganisha na kodi na mikopo ambayo inaweza ikapatikana. Na ndio maana deni la serikali zote duniani limezidi kuongezeka. Deni la serikali duniani kote limezidi kupaa ukilinganisha na uchumi. Kwa ni katika picha hiyo tunafikiri kwamba ni muda sasa tuwa engage wanazuoni kufanya tafiti zaidi, kujadili zaidi eneo hili ambalo litakwenda kudrive sehemu kubwa ya malengo ya hii dira ambayo tunaitazama. Dira ambayo kwa kweli sio dira ya serikali, ni dira ya wananchi, ni dira ya taifa. Nakumbuka mwanzoni serikali ilipanga kutengeneza uchumi wa dola bilioni 700. Wawekezaji wakaja wa ndani wakajenga hoja kwamba 700 ni ndogo, wakathibitisha kwamba tunaweza tukajenga uchumi wa dola trilioni 1, na serikali ikakubali.
PPP inalenga kuzalisha utajiri, lakini ukishazalishwa huo utajiri tunagawanaje? Kwa uzoefu wangu nilivyoshughulika na mikataba hii mingi ya PPP, changamoto kubwa imekuwa ni kwenye swala la kugawana matokeo ya utajiri uliozalishwa kutokana na PPP na sio swala lenyewe la kuzalisha utajiri huo. Tuna changamoto kubwa tunapokuwa tunaangalia sheria. Mara nyingi tunaangalia ile sheria yenyewe inayohusika, kama katika swala hili ni sheria ya PPP, lakini tunalazimika kuangalia sheria zote ambazo zinaweza kuwa na athari kwenye mambo ya public private partnership. Sheria ya mikataba kwa mfano inahusika kwa sababu PPP ni mikataba. Lakini tuna kitu kipya kinaibuka kinaitwa comparative contract law. Sio sheria ya kimataifa, lakini kuna misingi Inayoibuka kutoka nchi mbalimbali, lakini tunahitajika kuangalia sheria ya uwekezaji, na hapa tuna sheria ya uwekezaji ya Tanzania, lakini tuna sheria ya kimataifa ya uwekezaji. Ukizungumzia sheria ya kimataifa ya uwekezaji, kuna changamoto nyingi sana, na kila mara nilipopata fursa ya kuzungumza hili nimeeleza. Ndugu yangu tena David Kafulila amezungumza juu ya kushindwa kesi katika uwanja wa kimataifa. Katika mazingira mengi sio sababu zinazotokana na udhaifu wetu, lakini ni sababu zinazotokana na mifumo wa sheria wa kimataifa. Ningetamani kupata siku nzima ya kulieleza hili kwa sababu ni kati ya maeneo ambayo nimekuwa very passionate about. Lakini tuna sheria nyingine za kisekta na imeelezwa na wawasilishaji hapa. Kuna maeneo mahususi kwamba mtu anataka kuwekeza kwenye masuala ya nyuklia na kadhalika na kadhalika. Je, tuna utayari wa kisheria katika eneo la nyuklia? Kongamano hili limeangazia zaidi eneo la ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma ambayo pia inafahamika kama PPP, yani Public Private Partnership, na limeangalia nafasi ya ubia huo katika kufikia malengo ya hii dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050. Kwa sehemu kubwa imekuwa ni sehemu ya kuelimishana. Kwa kiasi gani, kwa namna gani tunaweza tukatumia fursa ya ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma kufikia malengo ya maendeleo, kwa maana ya kwamba serikali haiwezi kufanya kila kitu hata katika kutoa huduma za elimu, za afya, za miundombinu na sekta mbalimbali. Serikali haiwezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo serikali inahitaji kushirikiana na sekta binafsi ili kuweza kufikia hayo malengo mbalimbali. Na serikali ikishirikiana na sekta binafsi, maana yake ni kwamba tutaweza kuyafikia hayo malengo kwa haraka zaidi kuliko ambapo tungeiachia serikali peke yake kuyatekeleza hayo malengo ya maendeleo tunataka kuyafikia kufikia mwaka 2050.
Kama ukiwa na St. Augustine miaka hiyo ijayo kama 20 au 30 zaidi, ni kwa kiasi gani, ni kazi gani itafanyika katika kuelimisha na kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo hili ndio linalozungumzwa, namna ya kuweza kuhamasisha na kumobilize resources za kuiwezesha nchi yetu kupiga hatua kubwa. Maana kuna wakati ule, wakati naona kuna wenzangu hapa mazinanthropers kidogo wachache kama mimi, mwalimu alikuwa anasema we must run while others walk. Sisi tukimbie wakati wenzetu wanatembea. Lakini sasa hivi nadhani kwa hii launch ya dira 2050 inatakiwa pia, inatutaka pia tukimbie wakati wenzetu wanatembea.
Wote kwa pamoja tukiwa na lengo moja, kujadili kwa kina namna ubia kati ya serikali na sekta binafsi unaweza kuharakisha utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Tunatambua kuwa kufikia malengo makubwa ya maendeleo kunahitaji ushirikiano wa kweli, ubunifu wa kimkakati na dhamira ya pamoja. Kongamano hili limeandaliwa kwa njia ya kujenga jukwaa la majadiliano ya wazi, ubadilishanaji wa maarifa na kuibua mapendekezo yatakayosaidia kuimarisha mifumo ya ubia kwa manufaa ya taifa letu. Napenda kuhakikishia kuwa mmefika mahali sahihi, kwa wakati sahihi na kwa ajenda sahihi.
Kwa hiyo tunafanya ubia kwa sababu hiyo, kwamba kuvuta mitaji ya sekta binafsi ifanye majukumu ambayo yangefanywa na serikali kwa utaratibu maalum wa mkataba wa muda mrefu.
Lakini sababu ya pili ni technology. Duniani kote imethibitika kwamba sekta binafsi imefika mbali kwenye technology kuliko sekta ya umma. Kwa hiyo tunafanya ubia kwa sababu ya kuvuta technology katika muktadha huo. Lakini sababu ya tatu ni managerial expertise, managerial efficiency. Tunafanya ubia kwa sababu ya kuvuta ufanisi wa kimanagement. Ni tafiti nyingi zinaonyesha kwamba sekta binafsi imeonyesha uwezo mkubwa wa kimanagement kuliko sekta ya umma. Kwa hiyo tunafanya ubia kwa sababu hiyo. Kwa hizi ni sababu tatu kubwa za kwa nini tunafanya ubia. Sasa inawezekana kabisa tukaita kampuni itufanyie uendeshaji wa mamlaka fulani, sio tu kwa sababu sisi hatuna pesa, ila kwa sababu hatuna teknolojia hiyo pengine. Sio tu kwa sababu tunaweza tukawa na pesa na teknolojia, lakini tunataka efficiency ya kimanagement. Tafiti zinaonyesha kwamba kwenye mataifa makubwa kiuchumi duniani efficiency of institution inachangia zaidi ya 25% ya utajiri wao, na human capital inachangia 62% ya utajiri wao, na maliasili zinachangia takriban 5%. Lakini sio kwamba hawana maliasili. Russia wana gesi nyingi kuliko nchi yoyote Afrika. Norway wana gesi nyingi kuliko sisi na Msumbiji combined. Australia wana dhahabu nyingi. China wanaongoza kwa dhahabu duniani, wana dhahabu zaidi ya mara 4 ambayo sisi tunayo, wanazalisha kiasi hicho. Kwa sio kwamba hawana, Marekani wana mafuta kuliko nchi yote hapa. Kwa hiyo sio kwamba hizo nchi kubwa kiuchumi hazina hizo maliasili ambazo sisi tunafikiria kuwa nazo, ila hawazungumzwi sana kwa sababu msingi wa ushindani duniani hauko huko. Teknoloji sasa ni ghali kuliko maliasili, na ndio maana ukiangalia makampuni makubwa duniani unakuta ni kampuni hizo za teknolojia ndizo ambazo ziko juu kwa sababu hiyo. Kwa sasa hizi ndio sababu tatu za kwa nini tunafanya haya mambo. Sasa tunasema hivi kwa sababu tunapokwenda mbele, na kama tunakubaliana kama au tumekwisha kubaliana kwamba nchi tunataka tufikie uchumi mkubwa kiasi hicho, yatafanyika maamuzi mbalimbali ya serikali kuanzia kwenye halmashauri zetu, kwenye mamlaka za serikali na mpaka serikali kuu, kuvuta mitaji ya ndani na nje kwa ajili ya kufanya baadhi ya maeneo tofauti pengine na tulivyozoea kwa lengo la kufika mbali, na itakuwa mjadala. Nakumbuka tulikuwa na mjadala kiasi fulani wakati tunataka mwekezaji aendeshe baadhi sehemu ya bandari ya Dar es Salaam. Kwa mjadala mkali ulikuwa muhimu kwa maana ya uelewa, kwa sababu watu wanahitaji kujua serikali yao inafanya maamuzi kwa misingi gani. Lakini uelewa ule unaweza ukasaidia zaidi tukiwa kwenye mstari sahihi. Bandari ya Dar es Salaam leo kuna mwezi wametangaza TPA, mamlaka ya bandari, wameokoa takriban bilioni 100 ambazo walikuwa wakizitumia kwenye kuendesha bandari, kutoka bajeti ya bilioni 260 na kidogo 62 mpaka bilioni 162, tofauti ya zaidi ya bilioni 100. Hiyo ni kiasi ambacho kimeokolewa kwenye uendeshaji, kwa sababu anaendesha private, unaokoa ambacho ungetumia kuendesha. Tofauti hiyo, kama kituo cha afya unakijenga kwa milioni 500, hizo bei za wakati huo sijajua sasa hivi zimefika kiasi gani, lakini unazungumza vituo 20 kwenye kuokoa bilioni 100 kwenye mwezi mmoja.
Hii ni Tanzania Habari.